Kwa majina naitwa Eliabe Miombe, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kilwa Masoko. Kupitia mradi huu wa ESP, sisi kundi la ESP1 kutoka kwa vyuo vya FDC Mto wa Mbu na FDC Kilwa Masoko pamoja na umoja wetu wa mashirikiano kwa ESP1 vyuo vya Canada, tumeweza kupata capacity building, kujengewa uwezo kwa sisi wakuu wa vyuo juu ya masuala mbalimbali ya kiufundishaji ikiwemo teaching methodology, masuala ya life skills, masuala ya entrepreneurship na masuala ya usalama mahali pa kazi. Kama mnavyojua walimu wetu wanafanya kazi katika karakana na wanafunzi wetu katika kutoa elimu. Kuna tahadhari mbalimbali za kuzichukua unapokuwa katika karakana hizo.
Over the past year, we've done a number of different collaborative activities and training exercises. Really remarkable, actually, how quickly the teams have begun to work together. Our teams, the Tanzanians, the FDC staff, and the CBOs, very humbly coming together and soaking up as much information as they can from each other and from the Canadian training experts we are able to get into the field.
So mradi huu wa ESP kwetu sisi ni chachu kubwa. Mfano mwaka jana pia tuliweza kupata vifaa vya daycare wenzetu wa Canada ambao tuna umoja nao katika mashirikiano nao katika mradi huu wa ESP kwa kundi la ESP1 waliweza kutupatia vifaa vya daycare. Tuna toys na puzzles za aina mbalimbali, tuna vifaa vya aina mbalimbali vya daycare vya thamani tu kubwa ya fedha. Tunashukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa sababu bila wao pia tusingeweza kupata huu mradi.
Kwa majina naitwa Boniface Mashema, ni mratibu wa mafunzo katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kilwa Masoko. Jukumu langu mimi kama mratibu ni kuhakikisha kwamba masomo yote yanafundishwa kulingana na mitaala na kuhakikisha kwamba masuala yote ya taaluma yanasimamiwa vizuri na yanaenda kama ipasavyo. Kupitia huu mradi tunaamini kwamba kwa hizi fani tatu ambazo zimechaguliwa zitasaidia ushiriki wa wanawake pamoja na wasichana katika kujikwamua kiuchumi, aidha katika kuajiriwa pamoja na kujiajiri. Vile vile kupitia mradi huu mpaka sasa hivi toka tuanze kushiriki tumepata manufaa mbalimbali, ikiwemo tumepata vifaa vya TEHAMA ikiwemo kompyuta pamoja na printer pamoja na projector. Vile vile kupitia huu mradi tunaamini kwamba sisi kama chuo tutakuwa tofauti, maana wasichana wengi wataweza kupata elimu na ujuzi wa kuweza kuajiri pamoja na kujiajiri.
Kwa majina ninaitwa Abdalla Amadi Mauridi, ni mkufunzi na ni mkuu wa idara ya utalii hapa FDC Kilwa Masoko. Kupitia mradi huu wa ESP, hii ni fursa mzuri kwao kwa sababu kwanza Kilwa tuna kivutio cha utalii kikubwa ambao ni Malikale. Kwao ni rahisi sana kufanya masuala ya vitendo, yani wani wa vitendo, kuona moja kwa moja, na ni rahisi wao vile vile kwa support kwa namna nyingine. Kupitia ESP vile vile tunaweza tukishauri kuweza kuwasaidia kwenye moja au lingine, haswa katika kuboresha huu mtaala mpya ambao sana tunataka tudili kwenye masuala ya utalii wa kitamaduni.
Kwa majina naitwa Fadhila Mohamed Omari, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kilwa FDC. Ni mwanafunzi ambaye nasomea fani ya utalii. Nimesomea fani ya utalii kwa sababu napenda. Pia tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na fani yetu ya utalii. Introduction of Tourism and how to be professional tour guide. Na pia katika fani yetu ya utalii tunasomea fani nadharia, tuna vitendo. Lakini kama kuna uwezekano wa kuletewa vifaa katika hivyo, maana katika fani ya nadharia tunasoma jinsi ya kupika keki, lakini hatuna vifaa maalum vya kufanya hivyo shughuli. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tukiletea hivyo vifaa kama microwave oven ili kwa ajili ya vitendo zaidi kwa ajili ya kujifunza.
Kwa majina naitwa Mariam Fabian Dugilo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo Kilwa Masoko. Nasoma fani ya ufugaji wa wanyama au animal husbandry. Katika fani yetu tunajifunza masuala ya ufugaji wa wanyama, pia tunajifunza ufugaji wa nyuki, tunajifunza ufugaji wa samaki, tunajifunza jinsi ya kuandaa malisho na kuhifadhi. Kupitia mradi wa ESP tunatamani Yatokee maboresho katika fani yetu sisi. Mfano wa maboresho hayo, katika somo la Animal Husbandry tunasoma madawa. Madawa hayo tunasoma mwaka wa tatu. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna pendekezo letu tusome kwa mwaka wa pili au wa kwanza. Kwa sababu gani? Mwaka wa kwanza tunaenda field kujifunza. Ukifika kule unaulizwa labda unajua maswala, unajua dawa fulani, unajikuta hujui. Kwa hiyo ni vyema ile topic ya madawa tujifunze kuanzia mwanzo, level 1 mpaka level 3.
Okay. Kwa majina anaitwa Omar Hassan Omar, ni mkuu wa idara na mkufunzi pia wa umeme wa majumbani. Na katika chuo chetu hapa tunatoa kozi ya ufanyaji wa au uwekaji wa mfumo wa umeme majumbani kwa jinsia zote mbili, na tunakuwa tunaweka kipaumbele usawa wa kijinsia katika ufundishaji wetu. Kimsingi katika chuo chetu idara ya umeme imepata nafasi ya kwenda kujifunza au kuongeza ujuzi katika masuala ya solar electrification, na kimsingi sasa hivi solar electrification ni nishati au chanzo cha nishati ambayo inakuwa ni safi na ni rafiki kwa mazingira.
Kwa majina naitwa Agata John Lauteli, nasoma Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kilwa Masoko, fani ya umeme mwaka wa pili. Kutokana na fani ninayosoma najifunza vitu mbalimbali kama vile kufanya wiring za taa na za power socket. Kutokana na vitu hivi ninavyojifunza, pia natamani kuboreshewa, kufanyiwa maboresho katika mtaala wetu. Hii ningependa tujifunze zaidi katika ufungaji wa sola wa majumbani, kwa sababu watu wengi wa Kilwa wamechelewa kufikiwa na huu umeme wa TANESCO. Kwa hiyo wanatumia sana sola kama chanzo mbadala cha kujipatia umeme. Hivyo tukifanyiwa maboresho katika sekta hii ya kupatiwa sola, pia itaniongezea mimi ujuzi, pia itanipatia ajira, kutokana watu wengi wa Kilwa wanategemea sola kama chanzo mbadala wa umeme. Mimi binafsi nilichagua fani ya umeme wa majumbani kwa sababu kubwa, sitegemei sana kuajiriwa, nategemea kujiajiri, ila ikitokea kama nitaajiriwa nitachangamkia fursa, ila zaidi nimejikita katika kujiajiri.